Mwanamke wewe watakikana uwe na utulivu kiasi ya kumtuliza mumeo. Wewe mwenyewe ushakorofishwa na mabosi wako huko, umekorofishwa na wateja huko, ukija una utulivu wa kumtuliza mwingine? Una maneno mazuri ya kumwambia mwenzako mpaka akakufanyia unachokipenda, akakuanza yeye, ambia bwana, niache, nimechoka bwana. Ala, sasa kama wewe umechoka, mimi nifanyeje? Kisa cha ule mvuvi. Kuna mvuvi mmoja ameenda baharini usiku mzima hakupata kitu, amerudi na njaa, hata samaki ya kupika kule baharini usiku, na njaa kweli kweli. Ikabidi ashukie hoteli alfajiri. Akiingia kule hoteli ndio vitu vaanza kutengenezwa fresh, maandazi yale yatoka kwenye jiko limejaa. Akilishika lile andazi limetoa upepo, amwambia mimi ninachoka zaidi. Amwambia mimi nimechoka kukuliko wewe. Ndiyo wanawake zetu leo walivyo katika majumba. Wewe ukiwa umekuja umechoka, yeye amechoka zaidi. Nani atakayemsubirisha mwenzake? Nani atakayempumbaza mwenzake? Lakini dini ya Kiislamu imemfanya mwanamke katika ulimwengu ndiye zawadi ya kwanza, tunu ya kwanza. Yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau adhukura.